Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bana, mmepata ushindi 2-2.
Sasa sisi hatuji kinyume nyume, si unavyoona tunakuja kimbelembele na ondoka mbelembele hivyo hivyo.
Na kapu lina jambo.
Ala, tunaona pointi tatu la muhimu. Humu zimejaa pesa za Mama Samia. Hii na yote tunajitofauti. Tunaona mwenzetu la sasa hivi akija anachukua milioni 5 za mama. Kachukua milioni 5 kule, kachukua milioni 5 hapa. Sisi tunachukua kuanzia 15 20. Yaani mpaka sasa hivi nishachukua hela za mama milioni 30. Na ndio maana tunavyokuja sisi, yule msemaji wa serikali haji na kipochipochi kidogodogo, anakuja na bulufu kesa nzima, kwa sababu anajua kabisa hawa Yanga hawa zao kuanzia 10, 20, 30 ndo zao.
Ah bwana.
Bwana hujamwona msemaji wa serikali jana kaja na pochi kama ya kina mama ile.
Yeye kama nyingine alikuwa ameziacha kwenye gari mzee Utopolo.
Kakamata kafanyaje?
Kaziacha kwenye gari.
Kazacha kwenye gari. Eh bwana, mpira ukiisha si unaona? Mpira ukiisha pap ghafla. Pesa lazima wapewe wachezaji pale pale. Kwa unaona jinsi gani kwamba hata msemaji wa serikali anakwambia na anapokuja anapokutana na Yanga lile begi linakuwa karibu karibu, mechi kisha pap, kabla jasho halijakauka mwilini mtu anapewa chake. Unajua nini? Unajua nini? Unajua jana wamepiga lile pila chupili chupili, wameondoka na maumivu, ingawa jana wameshinda, lakini wameondoka roho zao zinawauma. Na ndio maana sasa leo kafunga safari kutoka kwao kaja kuangalia watu wanavyochukua milioni 10 za mama, watu wanavyoingia robo finali kwenye shirikisho. Baba, robo finali hii hapa.
Huyu anasema leo birthday yake, umetazama game ya wananchi na birthday yako vipi? Wanasema wamekuzawadia leo.
Tumemvisha na jezi. Ongea ukweli.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza hujaniuliza jina kaka.
Noma, basi tuambiwe ni nani na unakaa wapi labda.
Mimi naitwa Mwarabu Mweusi. Naishi Kigamboni. Hawa ni ndugu zangu. Ujue mpira sio wadui. Mpira ni burudani na mimi mpenda burudani. Kwa hiyo waliniambia bwana njoo uangalie mpira. Kweli nimekuja, mpira sio wadui. Na wala mtoto nikataa sababu Yanga anacheza. Umeelewa? Nimekuja kuangalia, ni ndugu zangu, siwezi kuwatenga. Tunakutana kwenye shughuli mbalimbali. Kwa hiyo nimekuja kuangalia mpira, fomasi ya Yanga wako vizuri. Umeelewa? Wako vizuri. Na wachezaji wako vizuri, viongozi wao wamesajili wachezaji wazuri. Unajua nikwambie kitu, sasa hivi duniani pesa ndo kila kitu. Ukiwa baili huwezi kutoboa.
Hiyo kauli inamaanisha nini ya?
Anamaanisha upande wa pili kwao.
Yaani ukisema hivyo kuna watu watakabaki njia panda.
Na Yaani kwamba vipi?
hiyo kauli inamaanisha nini hasa?
Mimi kwa mfano namtaka mwanamke mzuri bila kutoa hela nitampata?
Huwezi kumpata.
Ndio kama ndio hivyo. Kwa hiyo sisi wenzetu wamesajili wachezaji wazuri, hawana gambambamba. Kwa hiyo na sisi natakiwa tutafute wachezaji wazuri. Kwa mfano ukiangalia kama sasa hivi tunaambiwa Mo amewekeza bilioni 20 na Mbet tuna bilioni 26 na Vunja Bei wanasema tuna bilioni 5. Hivi zile hela ukijumlisha tunapata kama bilioni 60 hivi kuendelea. Je, tunasema tuna hela, tukichukua pesa bilioni 5 tu twende nchi za jirani. Tusiende kwa wachezaji tunakuja hapa mchezaji tunamchukua kule ana miaka 30 anakuja hapa tunaambiwa miaka 25. No, tusete uongo burudani mpira. Sasa hivi mpira ni kitu cha uwazi.
Waambie.
Kwa hiyo sasa hivi tuende tukawachague wachezaji ni wazuri. Unajua sasa hivi unaona nchi za jirani zote wakija hapa wanatuogopa. Hiyo official. Bana, tunaenda wapi? Tunaenda Tanzania, tunaenda kucheza na nani? Na Simba. Tunaenda kucheza na Yanga. Sasa hivi hakuna nchi za jirani zote wanatuogopa. Kuanzia Waarabu, sijui Kipimazembe yao, na leo wamechezea Kipimazembe. Kwenye hili kundi Yanga anatoboa, anapiga wote wa nje ndani. Wamemharibia tu huyu kutoa sare na kule. Lakini wote watu wakuja hapa wanachezea. Kwa hiyo Yanga bila official tusiongee mbambamba. Mimi sipendagi mbambamba na nyosha. Yanga anatoboa yeye wa kwanza. Atatoboa kwenye kundi lao ile, na sisi kwenye kundi letu tunatoboa. Ujue na wenzetu wachezaji wa Yanga wakisha ujue Nabi ni nitakupa siri na sisi hawa hawajui. Nabi bonge la kocha. Kati anakuja hapa Nabi kuna baadhi wana Yanga walikuwa na hawamuelewi, lakini Nabi bonge la kocha. Hapa tunapoongea sasa hivi Kipimazembe wanamtaka. Yaani hiyo ya ndani nakupa, yani bila official. Yaani hiyo so haina gambambamba. Nabi mpaka sasa hivi, yani kuanzia jana yule Matumbi yule rais wa Kipimazembe amempost Nabi jana na leo mchana kampost kwamba anamuhitaji. Kwa hiyo kwa sasa hivi hawa ndugu zetu tuwape hongera, wameperform vizuri. Na kuna kitu kimoja, so wasije wakasema tu sababu wasije wakasema Mwarabu mweusi wamemvesha nani anaongea Mambo nani? No, mimi leo ni siku ya birthday yangu na sikujua kitu gani watakuja kunifanyia hapo ndani. Nimeingia hapa ndani, umeelewa? Baada ya kupata goli wakanivua nguo, walinivesha jezi ya Yanga lakini nikaivua. Wasije wakasema bana sasa hivi kahamia Yanga. No, mimi ya Simba bado nitabaki Simba kwa sababu kuna maneno chini kwa chini zinaenda ni. Hata huyu bwana ukimwambia hilo neno, kuna alishapigwa simu, kuna muda akaniambia hapa, anasema mbona kuna vitu vinaenda, unasema unahamia Yanga, kwambia hapana. Hata hilo neno ukimuuliza hapo sasa hivi atakwambia.
Bwana mzee, umesikia hiyo?
Unajua siku zote wahenga nakwambia mateso akizidi, mateso akizidi, mateso akizidi, vua jezi ya Simba, weka kapuni, weka ya njano.
Malizia sasa mimi sifahamu.
Huyu ni mdogo wangu, mimi najua muda si mrefu atapiga uzo wa chapa GSM. Tunaona sasa wewe mpira anakaa amekujikunyata hivi muda wote mpaka dakika 90, lisirudi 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 lisirudi. Sasa muda wote namna hii. Sasa kwa nini usihamie muda wote Yanga tupo namna hii kwa hapa juu? Bwana, tunamwona juzi juzi hapa mateso, gari limeanza kurudi nyume nyume kutoka kule nani kule Wasibu kule kinyume nyume mpaka hapa. Sasa hayo si mateso hayo? Na kati sisi tunakuja kimbelembele tunaondoka kimbelembele. Kwa hiyo huyu mdogo wangu huyo alishawahi kuniahidi hata hela, akasema kwamba sijui mechi yetu tukitusua sijui hata nipa hela. Baba, nilivyomgaragaza yule mtu alikuwa amemwahidi, mtu siku kanikimbia. Hivi leo nimemfuma leo. Sasa kwa burudani zinazokula za Yanga wanazopiga zile mipira inaitwa snake snake ball. Maana sasa hivi hatupigi ile mipira kama ya kwao ile papatu papatu. Sasa hivi tunapiga zile snake snake ball. Unaona bala, yani tunapiga zile one block ball, blockbuster one misery. Yani hiyo kidaka lazima nikuue. Kwa kala burudani. Kwa kwenye mechi inayofuata ya wale Waarabu waliotupiga chuma mbili. Huyu hapa mnaweza mkashangaa akaja kupiga jezi yenye chata chata hii yenye saini za wachezaji, yenye saini za Fei Toto ambaye wanamrubuni rubuni, anasema kwenda upande wa pili, lakini tunamkamata kwenye mkataba kifungo nywi bado ndani ya Yanga. Kwa hiyo huyu msije mkashangaa siku ya siku. Jamani, hatujamaliza kamia Yanga.
Amegusia kuni jambo la Feisal Toto. Kuna media moja juzi waliniita wakaniambia kwamba tuzungumzie ya Feisal Toto. Hata tunizungumzie tu kidogo. Unajua mpaka sasa hivi Feisal asidanganye. Sawa eh? Yanga ni Feisal ni bado mchezaji wa Yanga halali. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuangalie pande mbili kati ya bodi ya ligi na TFF. Wakae naye tu Feisal, rudi kwenye klabu yako. Yaani hiyo hainaga official kwamba mpaka sasa hivi yule ni mchezaji wa Yanga. Yeah.
Bwana mimi niwashukuru ndugu zangu.
Asante.